Mwaka 1964 Mwenge wa Uhuru ulikimbizwa kwa mara ya kwanza nchini, ikiwa ni maelekezo ya rais wetu wa awamu ya kwanza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Leo hii taifa linapotimiza miaka 25 tangu baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipotutoka tarehe 14 Oktoba mwaka 64, Mwenge wa Uhuru umeendelea kukimbizwa kwa mafanikio makubwa sana. Wakati wa uhuru wake, baba wa taifa alijitoa sana kwa ajili ya kulikomboa taifa letu na mataifa mengine ya bara la Afrika. Alijenga na kusimamia misingi imara ya umoja, amani na upendo. Alichukia sana rushwa na dhuluma. Aliamini katika usawa na utu wa mtu. Wakati wa utawala wake alijipambanua kwa kupiga vita umaskini na maradhi. Na leo hii sisi wa Tanzania tunaendelea kujivunia wewe kuwa mkuu wa nchi mahiri na ukiwa umeendelea kusimamia misingi hiyo pamoja na kuhimiza amani, mshikamano, umoja wa kitaifa na kuenzi falsafa na maono ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa hakika Mwalimu Nyerere ametangulia mbele ya haki, lakini imani yetu anaishi kupitia wewe. Tunakushukuru sana kwa uongozi wako na tunakupongeza kwa kuendelea kuyaishi maono yake. Mheshimiwa Rais, mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2024 zilizinduliwa tarehe 2 Aprili mwaka 2024 mkoani Kilimanjaro, zikiwa na ujumbe unaohusu uhifadhi wa mazingira na uchaguzi wa serikali za mitaa chini ya kauli mbiu tunza mazingira na shiriki uchaguzi wa serikali za mitaa kwa ujenzi wa taifa endelevu. Ujumbe huu uliambatana na ujumbe wa kudumu unaohusu mapambano dhidi ya rushwa, VVU, ukimwi, malaria, dawa za kulevya na usisitizaji wa jamii kuzingatia lishe bora kwa afya imara. Mheshimiwa Rais, ninayo furaha kubwa kukujulisha wananchi pamoja na wadau mbalimbali wa maendeleo nchini kote wameupokea vizuri ujumbe huu na mafanikio mengi yamepatikana. Mheshimiwa Rais, niruhusu nitaje kwa uchache. Kwanza, Mwenge wa Uhuru umewapatia elimu wananchi na kufafanua masuala muhimu yanayohusu uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2024. Mbio za Uhuru mwaka huu kwa kushirikiana na watendaji wa serikali na vyama vya siasa ziliendelea pia kuhamasisha wananchi kuboresha taarifa zao za daftari la kupiga kura sambamba na kujitokeza kwa wingi kugombea nafasi mbalimbali za punde uchaguzi utakapofika. Mheshimiwa Rais, umeweza kuongeza kwa kasi upandaji na utunzaji wa miti nchini kote, ambapo zaidi ya miti 150,159,594 imepandwa kupitia mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka 2024. Mheshimiwa Rais, miradi ya maendeleo 1595 yenye thamani ya shilingi za Kitanzania trilioni 11 imezinduliwa na kuwekewa mawe ya msingi ukilinganisha na miradi 1424 yenye thamani ya trilioni 5.3 iliyokaguliwa ya mwaka 2023. Mheshimiwa Rais, katika kuendeleza jitihada za kupambana na ugonjwa wa ukimwi, wananchi 66,062 wamejitokeza kupima virusi vya ukimwi kwa hiari, ambapo watu 498 sawa na asilimia 0.8 ya waliojitokeza walibainika kuwa na maambukizi ya VVU. Waathirika wote walipewa ushauri na saa na kusajiliwa katika vituo vya afya kwa serikali kwa ajili ya kupatiwa huduma stahiki. Mheshimiwa Rais, kwa upande wa mapambano dhidi ya malaria, jumla ya watu 25,879 walijitokeza kupima vimelea vya ugonjwa wa malaria, ambapo watu 1121 sawa na asilimia 4.3 ya waliopimwa walibainika kuwa na vimelea vya malaria na walipata tiba stahiki. Mheshimiwa Rais, Watanzania wameendelea kujitolea damu salama, na katika mbio za Mwenge lita 5832 zilipatikana kupitia mikesha ya Mwenge wa Uhuru. Damu hii iliyokusanywa itatumika kurejesha matumaini kwa wananchi wenye uhitaji. Mheshimiwa Rais, mapambano dhidi ya rushwa yameendelea kushika hatamu nchini. Mwenge wa Uhuru uliendelea kuelimisha wananchi kuhusu rushwa na athari zake kwa uchumi na maendeleo ya nchi. Na katika ukaguzi wa miradi, Mwenge wa Uhuru ulibaini kasoro na dosari ndogo ndogo ambazo baadhi zimerekebishwa na zile ambazo zilionekana kwamba zina kasoro kubwa zilikabidhiwa kwa wenzetu wa TAKUKURU kwa ajili ya kufanyia kazi ya ziada. Mheshimiwa Rais, naomba kutoa taarifa miradi 16 yenye thamani ya bilioni 8.6 ndiyo iliyokataliwa na Mwenge wa Uhuru na imekabidhiwa kwa chombo chako cha TAKUKURU kwa ajili ya kazi zaidi. Napenda kumshukuru sana ndugu Godfrey Eliakimu Mzava pamoja na wenzake kwa kazi nzuri walioifanya. Mheshimiwa Rais, utakumbuka kuwa katika mbio za uhuru mwaka 2023 miradi 7 ilikutwa na dosari na kuelekeza taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa kuchukua hatua stahiki kwa ajili ya kufanya uchunguzi wa kina na dosari zilizoainishwa katika miradi hiyo. Mheshimiwa Rais, ninafurahi kukutaarifu kuwa miradi mitatu ilifunguliwa majalada na miradi minne dosari zake zilirekebishwa na kwa sasa imeendelea kutoa huduma kwa wananchi wote. Mheshimiwa Rais, wiki hii tulikuwa na maadhimisho ya wiki ya vijana kitaifa iliyoanza tarehe 8 mwezi Oktoba mwaka 2024 katika viwanja vya Furahisha vilivyopo mjini Mwanza. Leo hii vimefikia kilele chake. Katika kipindi chote cha wiki ya vijana tumeshuhudia vijana na wadau mbalimbali wa maendeleo ya vijana wakionyesha fursa zilizopo na mashughuli mbalimbali za maendeleo na ubunifu wanazofanya. Maonyesho haya yamedhihirisha taifa letu linayo hazina kubwa ya vijana mahiri na wazalendo na pia wabunifu. Aidha, katika kipindi chote cha mbio za Mwenge za Uhuru, halmashauri zote 195 za halmashauri Tanzania bara zilielekezwa kuandaa na kuendesha makongamano na midahalo ya vijana nchini. Mheshimiwa Rais, naomba kukutaarifu kuwa zoezi hili limefanyika kwa ufanisi mkubwa chini ya usimamizi wa wakuu wa wilaya na wakuu wa mikoa katika kila mkesha ambao vijana waliwakilishwa. Zoezi hili lililenga kuwapa vijana jukwaa la kuibua, kujadili na kutumia fursa za kiuchumi na kijamii zinazozunguka kwa maendeleo endelevu ya taifa zima. Aidha, napenda kupitia kongamano hayo vijana walihimizwa kuendelea kudumisha amani, mshikamano wa kitaifa na uwajibikaji kwa maendeleo yao hayo. Makongamano haya yamehitimishwa na kongamano la taifa lililofanyika hapa Mwanza tokea tarehe 8 mpaka leo, nayo pia limehitimishwa. Mheshimiwa Rais, tunapohitimisha mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka huu, napenda kukutaarifu na kutaarifu umma wa Tanzania kuwa uzinduzi wa mbio za Mwenge mwaka 2025 utafanyika katika mkoa wa Pwani na maadhimisho ya kilele hicho yatafanyika katika mkoa wa Mbeya. Ninaomba nitumie nafasi hii kuishukuru sana mikoa hiyo kwa kukubali kubeba majukumu haya makubwa ya kitaifa. Mheshimiwa Rais, kabla sijaendelea na maelezo yangu, ninaomba sasa wote tushuhudie vikosi maalum vya kukimbiza Mwenge wa Uhuru kitaifa vikiingia uwanjani na Mwenge wa Uhuru wa mwaka 2025 24. Vikosi hivi, Mheshimiwa Rais, ni vikosi viko viwili. Kikosi cha kwanza ni kikosi cha vijana 6 waliokimbiza Mwenge wa Uhuru kwa siku 195 kikiongozwa na Comrade Geoffrey Eliakimu Mzava kutoka mkoa wa Mwanza. Na kikosi cha pili ni kile kitakachopeleka Mwenge wa Uhuru na bendera ya taifa katika kilele cha mlima wa Kilimanjaro, baada ya wewe mwenyewe kumwelekeza mkuu wa majeshi General Jacob John Nzunda kutekeleza adhima hiyo ya serikali. Mheshimiwa Rais, kikosi hiki chenye makamanda wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania na taasisi nyingine kinaongozwa na Luteni Kanali Halidi wa JWTZ. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema hayo, naomba sasa nikuongoze tushuke chini kwenda kwenye jukwaa dogo lililoandaliwa kwa ajili ya itifaki ya kuingiza mwenge.
Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa mgeni rasmi atasalia hapo hapo jukwani kwanza mpaka wakimbiza Mwenge wa Uhuru atakapoleta mwenge mbele ya Mheshimiwa mgeni rasmi. Asante. Lakini kwa sasa inaombwa wote tusimame wakati mwenge ukiletwa mbele ya Mheshimiwa mgeni rasmi, huku wakiimba wimbo wa sisi tumekwisha kuwasha mwenge. Asante.